Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvuzela, ukipenda niite Chipesa, ukipenda niite Kiraka, au sio? Kama kawa kama dawa hapa Tamu Online TV niko nao sasa hivi, alafu baadaye narudi kwako. Subscribe, like, share. Ni mzuka ujue. Si vibaya mimi nawe kujuana, leo ndo siku ya kwanza tokea jiji la Mombasa, nakutana na demu kipusa, ile mitaa ya posta, naye kwela kanita. Basi pale siku sita nikaitika, nikamfata naye akaanza kuringa. We ulidhani jiji zima wewe ndo kichuna pekeo, ulioambiwa ukajitweka na uteo. Cheki sasa na kukuta matokeo, umebaki walia ukuwe uko pekeo. Kama wahenga walivyosema, nilichona sifa kipawe sifa, sijakataa wendo la waridi. Uliye na sifa kijiji kile, niliyokueleza uyatekeleze, linifanya mimi nalipiga zeze. Kwa hakika sijakuwa crazy, ila nakusibe usiteleze. Kibe kibe kibebe, kibe kibe kibebe, kibe kibe kibebe. Nasema kibebe mwenyewe, subia ni wa mapenzi, lowashika toka enzi, mapenzi wakapendana, ahadi nyingi kupana, magari kununuliana, ahadi nyingi akampa, alichokitaka mwenzake, alipokipata kaenda, magari kununuliana, ahadi nyingi akampa, alichokitaka mwenzake, alipokipata kaenda. Akimwona analia, akimwona anaumia, akimwona anaumwa roho. Dawa ni nyonge wanipeleke Kamiti, wazazi sina mapepe, alipopoli kidege mimi nimefall love, yeah. Ona nami nimefall love, nikupeleke Bundu kwetu kwa mama, ukajifunze kupika kuni sio makaa, na zile saga za kwako zote wanavaa, hatoziweza. Woman, I love you. Hallelujah. Asante Mungu Baba, nimeshinda ila ya duniani nimekataa kabisa. Hallelujah. Asante Mungu Baba, nimeshinda ila ya duniani mingi nimekataa kabisa. Dipo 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 di dipo di na wo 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 bodi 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 na wo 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 bodi bodi. Yeah, au sio? Hapa sasa hivi unasikiza Watamu Online TV, unaiangalia, au sio? Kama uko umeipenda, subscribe, share, comment, alafu ndo mimi hapa mzee wa mavuvuzela.
Oa! Nyuma ya kamera ni presenter Sami 254, wanaita Kusho la Mali. Kama kawaida niko na mzee na mavuvuzela. Natamani ningekuwa naweza kufanya hiyo yenyewe anaitoa, lakini
Acha kuchezea,
sema sema hiyo bwana, Mungu kambariki, hiyo ni yake. Kwa hiyo that's the one and only Chikuzee.
au sio?
Mambo vipi bro?
Poa sana kabisa.
You good?
Hapo bro.
Najua wewe si mgeni sana Watamu, lakini karibu tena.
Asante sana, kwa sababu siku zote mtu ambaye huwa yuko mbali na wewe, wewe kila anapokujia karibu, jua wewe ni mgeni. Na mimi naweza sema kwamba asante sana kwa kunikaribisha.
Okay.
Na
Kubwa sana hiyo. Chikuzee, miaka mingapi kwenye muziki sasa?
sasa hivi kama 15 to 13. Yes.
Sasa hapa ilipofika, tunafanya mziki kazi, tunafanya mziki starehe, tunafanya mziki fun.
Hapa tulipofika sasa hivi tunafanya muziki kazi, unaona, na mtu akikwambia kwamba anafanya muziki starehe, siku zote jamani, muziki sio starehe. Ukitaka kujua sio starehe, unaona, ni kazi. Kila anayejua kuimba zaidi huyo waga hafi njaa, unaona.
Awe anacho anakipata kikubwa, awe anakipata kidogo, hajawahi kufa na njaa kwa sababu he's already talented. Umeelewa? Na Mungu ashambariki, amemjalia na kila njia. Mimi naweza nikasema kitu kama hicho, kwa sababu tumependezewa sana na muziki muda mrefu nimeufanya. Umeona, mengi yametokea, mengi yamefanyika, mengi yanaongezeka, mengi yanaenda viral, lakini hatujawahi give up kabisa. Tunaamini kwamba muziki is everything, even if unaujua sana ama uko na watu. Maana unajua sometimes pia unaweza kuamua kwamba mimi nitajitoa, lakini unajitoaje wakati uko na watu wa kutosha ambao wanakuambia sisi tunaweza kulisafirisha hili jambo, au sio? Na tukalipeleka mbele. Kila siku unaweza kukaa na ukatoa mziki mpya, alafu bado ukaona kitu kinachonitia nguvu zaidi, kumaanisha kwamba kila ninapotoa mziki, ninapoona watu wanaongezeka upande wangu, kama mziki unapofuatiliwa zaidi, hicho ndio kitu ambacho kuwa kinanitiaga nguvu. Alafu sioni kama kwa siku itafeli, lakini sio kwa muda huu ama sio kwa sasa hivi. Umeona, maana kwa sababu hivi ninavyoongea hivi pia, unaona, nimetoa mziki mpya ambao utaucheza hapa pia, au sio? Mashabiki wausikie, wajue kama hiyo ngoma inaitwa Zimbwela, au sio? Unafaa kuvote everywhere kwenye stesheni zote, unaona, za Mombasa, za Nairobi, umeona, ngoma utaipata pale, maana kwa sababu hicho ndio kitu ambacho chanitia nguvu. Naam.
Kubwa sana hiyo. Let's keep it short and clear. Sawa. Tulianza na Chikuzee, tukaishi na jina Chikuzee. Somewhere along hapo kwa safari imekuwa Nchi Pesa. Hebu wafafanulie mafans wako pale. Ni kwamba mtonyo umeongezeka, sema maradufu ama inatukiaje?
Unajua siku zote wasanii ni watu wa AKA, umeona, na naweza sema kwamba kwa kila jina ambalo mimi huwa nalitoa, unaona, lina maana yake, unaona, na sio kwamba ati tunasema kwamba international hatufiki.
Okay.
Hapana, Mungu kila siku ana njia zake. Wewe unavyomwazia mwenzako hivi asiendelee kwenye media yake ama asikue, unaona, ama uwe mtu anakuonea wewe labda gere ama kitu gani, kwa sababu umeanza anza kitu chako na wewe kuna mahali na wewe unataka kufika utimize dream zako, umenielewa? Kwa hiyo najua lazima utawapata maadui wengi, maana kazi unayoifanya wengi sana wanaifanya na kila mmoja anataka kuwa namba moja, umenielewa? Sasa hakuna venye ambavyo wewe utasema kwamba yule amenichukia kwa sababu yeye ni online na mimi pia ni online. Ngumu. Na wanachokiongea wao wewe ukijui, isipokuwa kama principle yako ni ile ile, maana wasanii ni wengi, unaona, na huwezi jua labda kuna wangapi ambao wanangoja baya lako ama wanangoja kubwa lako moja litokee, basi ni wewe like a superstar, tuone ukubwa wako utafikia wapi.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wachache ndani ya Pwani walioweza kupata request ya kutoka kwa msanii Diamond Platnumz kufanya collab, lakini ikaenda vile ilienda. Labda what happened, mashabiki waweze kufahamu, na labda sasa hii mipango
Mimi nasema kwamba mipango kuanzia siku zote hadi sasa hivi mpaka pale nilipoanza kuongea hadi sasa hivi, nasema kwamba mipango na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Maana kwa sababu katika maisha yangu ambayo nimekaa kwenye muziki sijawahi kusema nimefeli ama sijawahi kusema kwamba imetosha, wala sijawahi kuvunjika moyo. Unaona? Sababu naamini ya kwamba one day one time lazima itakuja. Sometimes unajua unaweza kupata watu wakakukoroga tu akili, unaona, lakini mimi naweza sema kwamba hiyo kitu iko kama kitu kama hiyo, maana kwa sababu kila mmoja aelewe kwamba kinachopotea njia siku zote wao ndio kinatafuta njia kuijua njia. Umenielewa?
Sasa kwamba kuna ngoma mlipiga pamoja na Fat S, ilikuwa ni Sisi Kufa Kuzikana, ambao I want to believe kwamba ilikuwa kubwa
Oh. Yeah. Salimu ulipuka tu.
yeah. Okay, then
Unaona, Salimu ulipuka na akakurupuka. Umenielewa? Mimi siwezi kumwambia huku ati kibaya ama nini, mimi nitaongea fact. Salimu ulipuka na kukurupuka kama akili zake pale, sijui mwenyewe wanga nkula nini.
Lakini mimi nasema
Salimu ikimaanisha Fat S.
Fat S. Unaona? Mimi nasema kila mmoja alizaliwa na uchizi wake. Na huwezi control uchizi wa mwenzako hata ukawa wewe nani, mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Okay, so Chikuzee, kuna mafans wako, kuna mafans wa Fat S wangependa kuweka clear kwamba je, kuna beef ama yale yalikwisha?
Unaona? Yaani mimi nasema sasa hivi kuna fry, watu wanakaranga wakila. Unaona bana, tunakaranga kama wet fry au tunakula, kumaanisha hakuna kitu.
Hakuna, yaliisha.
Yaani yaliisha yani. By the way, usisahau ya kwamba nimewambia kuna mziki mpya nitakuwa nimeudondosha hapa, au sio, kwenye Watamu Media.
Okay.
Watu wausikie, unaitwa Zimbwela
Exclusive kabisa.
kabisa.
Okay.
Unaona?
Wacha nisikumalizie muda, wacha nikupatie kama dakika moja nafikiri inatosha kuweza kutupatia freestyle ya Zembwela. Tutamaliza kabisa na handles zako.
Kila mmoja ni mnafiki, kila mmoja musabasi ya yea, kila mmoja ni mnafiki we, kila mmoja musabasi ya yea. Zimbwela, zimbwela, Oh, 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 yeah. Zimbwela, zimbwela, Yeah.
Okay, that's Zembwela exclusive kabisa, yeye haijafanyika popote for the very first time, inaachiliwa hapa Watamu Online TV. Ngoma tutakuwekea background music kidogo tu tukuonyeshe sababu ya mambo ya copyright, lakini